Kila laheri kwa wote wanaoamini kuadhimishwa kwa sherehe ya Pasaka. Wakenya wengi wakiendelea kugadhabishwa na ongezeko la bei ya umeme, wakazi wa Ololua Ngong, kaunti ya Kajiado, wamesalia kwenye giza totoro kwa muda wa siku 7. Wakazi hawa wamesalia kujiuliza maswali bila jibu, kwani licha ya kuwajulisha maafisa wa KPLC umeme bado haujarejeshwa. Kwa muda wa wiki moja sasa, wakazi hawa wa mtaa huu wa Ololua Ngong wamesalia gizani, nyuso zao zikiashiria hofu chungu nzima kutokana na ukosefu wa umeme. Wafanyabiashara wengi wameachwa wakihesabu hasara, wakielezea hofu ya ikiwa hali hii itaendelea, huenda wakashindwa kumudu gharama ya kukodesha vyumba vya biashara.
Because I have clients, I'm a landlady, I have clients. Clients, some of them, they are starting moving out where to look where there is power. That's why we are claiming this is our light. If there is a problem with Kenya Power, they could have to know how to know their clients, because we are clients to Kenya Power. If the transformer it is overloaded, that's not our problem.
Watu kadhaa wanaougua magonjwa hatari wanasema dawa zao ambazo huwekwa kwenye jokofu zimeharibika na kuwalazimu kutafuta hifadhi mbali na makao yao.
Mnasikia dawa zetu tunaziweka kwa fridge, chakula yetu tunaiweka kwa fridge na tunapika chakula mingi kiasi ya kwamba tutatumia kama mwezi moja. Saa hizo zote tumetupa, zingine tuna transfer kwa watoto wetu ambao wako kwa stima wakati huu.
Visa vya uhalifu vimeripotiwa kuongezeka huku wahalifu wakijinufaisha na ukosefu wa umeme.
We have never seen this. Sasa kama kuna shida Kenya Power, hiyo shida inastahili kuja kwetu sisi. Are we to absorb their problems? And who will pay, because we have already incurred all these losses?
Juhudi za kufikia afisi ya KPLC Kajiado Kaskazini kuhusu suala hilo zimeambulia patupu.
It's not the first time ya kwamba ati hatuna stima, tumekuwa hatuna stima. The previous week pia hatukuwa na stima, tena imekuja ika happen. They were not even taking the transformer away until we had to go to their offices. That is too bad. What we want, we don't want PR, we want power.
Samedika, Look Up TV.